Ni kuelekea mchezo wa tarehe 25 katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Jadu, nipo na Bruno Kaulela. Karibu, nazungumza na Kay Mziwanda, yeye aniambie kwa kile ambacho anakiona kuelekea mchezo huo muhimu dhidi ya ASEC Mimosas. Upo vizuri lakini?
Mungu ni mwema. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Mchezo ulio mbele hivi sasa ni dhidi ya ASEC Mimosas.
Kabisa.
Wanasema yaliyopita si ndwele.
Yeah.
Tugange yajayo.
Yeah.
Tamani kusikia kutoka kwako na watu wengi watamani kusikia kutoka kwako kuelekea mchezo huu dhidi ya ASEC.
Watu wanahitaji neno la uponyaji.
Kutoka kwa Kay Mziwanda.
Kay Mziwanda mwenyewe alikuwa kama anataka kukata roho hivi.
Alikuwa haeleweki eleweki.
Sielewe, maisha magumu.
Maisha magumu.
Lakini kweli yaliyopita si ndwele. Yamepita na ni kawaida ya timu kubwa kupitia mambo mazito mazito. Ili uwe mkubwa lazima upitie changamoto kubwa kubwa, lakini sisi tunasema Simba kwanza, mengine baadaye. Juhudi zenu hazijagonga mwamba. Mmenipata sehemu husika kabisa na kwenye tukio maalum na tukio adhimu la kuelekea kwenye mchezo wetu wa tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo wana Msimbazi tupo kwa ajili ya hamasa na mvua yetu, na tumepigwa sana na mvua, lakini hii inadhihirisha ni kwa namna gani sisi tuna mahaba. Kuna mashabiki wenye mapenzi na kuna mashabiki wenye mahaba yetu. Tuna mahaba na Simba yetu. Yaani watu wanasema sisi ndo wale wafia timu. Kwa namna yoyote ile lazima tuisupport timu yetu. Simba hii sijaambiwa na Mangungu niishabikie, wala sijaambiwa na kiongozi yoyote wa Simba niishabikie. Ni mimi na kiherehere changu na umbea wangu nikaipenda Simba yangu, na Mungu sio Asumani, ikanikaa kwenye moyo wangu, na ndo maana nina mahaba nayo. Popote ilipo nitakwenda. Yaani tupo hapa tunahamasisha watu wanunue tiketi. Wakigoma kununua tiketi, sisi wengine tutaenda uwanjani. Kwa sababu mimi sijapewa kadi ya mwaliko nishabikie Simba. Ni umbea wangu mwenyewe. Kwa hiyo sijashikiwa panga, ni kwa ridhaa yangu, kwa akili zangu timamu, nimeipenda mwenyewe. Na mahaba ya timu hayawezi kuondoka.
Hata iweje.
Japokuwa pia maumivu yake ni makali mno. Yes, tunaumia kweli na tukifurahi tunafurahi kweli. Kwa hiyo wana Msimbazi wanunue tiketi. Hawana namna ya kuikwepa Simba. Yaani kama unajijua wewe ni mshabiki wa Simba kindakindaki, hata ukisema unasusa leo Mangungu hata jiuzuru. Kwa hiyo cha msingi twende uwanjani tukaishabikia timu yetu.
Ieleweke huko huko.
Hilo ndo la msingi. Yaani hii Simba yetu watu huja na kuondoka. Viongozi huja na kuondoka. Simba hii ipo. Nawakumbusha Simba ambayo ilicheza mechi 7 ikadraw tu, yani mechi 7 ina pointi 7. Sio, umenielewa? Lakini watu walikuwa wanakwenda uwanjani. Sawa sawa? Ya, hata sisi tuliwafunga hao ambao wametufunga goli 5. Hata sisi tuliwafunga, lakini hawakususa kwenda uwanjani. Sawa sawa, eh? Tunakwenda kudhihirisha nadharia yetu ya nguvu moja. Sisi kama Simba lunyasi, unyama ni mwingi. Wao wakigoma sisi tutawawakilisha. Siwezi kuvumilia kuiona Simba yangu ipo Lupaso alafu mimi niko nyumbani. Hiyo nitakuwa ni aibu, hiyo ni fedheha. Nitakuwa nawafedhehesha wana Msimbazi. Nitakwenda Lupaso.
Kwenda Lupaso.
Ukigoma kwenda sisi tutaenda. Simba uliipenda mwenyewe. Shabiki mwenye akili timamu, shabiki mwenye mahaba ya dhati, shabiki mwenye mapenzi ya kweli na Simba yake hawezi kuacha kwenda uwanjani kwa sababu ya matokeo. Okay, unagoma kwenda uwanjani unasema siendi, nataka kiongozi ajiuzuru. Ukikaa nyumbani ndo atajiuzuru. Jibu ni no. Twendeni tukaishabikie Simba yetu. Wanataka tusiujaze uwanja ili waendelee kutucheka. Ukikaa nyumbani unaendelea kujifedhehesha mwenyewe. Kuichukia Simba ni kuyachukia maisha yako. Ni kuyachukia maisha yako. Wana Msimbazi, huu ndio wakati, na hapa ndo tunajua nani Simba mwenye mahaba na nani Simba mwenye mapenzi. Mwenye mahaba tutajulikana tu. Tarehe 25 tutajazana kwa Mkapa. Hatuwezi kuiacha Simba yetu yenyewe. Swala la sisi kupata furaha lipo mikononi mwa wachezaji, lakini hata viongozi wana hili jukumu la kuhakikisha kwamba sisi tumeumia. Tunapita mtaani huku tunatukanwa, tunazomewa, lakini tunavumilia.
Mwendo wa viganja.
Tunaambiwa gonga hivi 5,
Hivi hivi. Na mkipita maeneo yale ya upanga upanga yapo wamebandikwa.
na ni kawaida. Sisi ni watani wa jadi, ni kawaida kutaniana. Na huu utani unatuumiza, unatukera. Ili kurudisha heshima yetu lazima tarehe 25 tushinde. Jukumu la kushinda liko mikononi mwa wachezaji na lipo mikononi mwa viongozi. Ni sawa kiongozi uchezi, lakini wewe una nguvu kubwa na mamlaka ya kuamua. Sawa sawa, eh? Lakini pia Wachezaji wetu wajue ni kwa namna gani sisi tunaumia. Hatupendezwi na haya ambayo yanaendelea, lakini sisi ni washabiki waelewa na washabiki ambao tuna mapenzi ya dhati. Tutakwenda kuwaonyesha wachezaji wetu kwamba nyinyi mmetuumiza sisi, ila sisi tunawapenda sana nyinyi, na ndio maana leo tumekuja tena uwanjani licha ya kuumia, lakini leo tupo kwenye dimba la Mkapa kuhakikisha kwamba tunawasupport wao wenyewe. Wakae chini wajiulize wametuumiza kwa namna gani, sababu leo hata umlete Pep Guardiola wa Man City pale, bingwa wa mechi zote kwenye EPL pale, kama wachezaji hawatajituma na kuamua mechi, basi utakuwa unafanya kazi bure. Ni jukumu lao wao, kila mtu kwenye hii sekta atimize jukumu lake. Sisi jukumu letu ni kwenda uwanjani kushangilia. Wao majukumu yao ni kuhakikisha wanatupa furaha, na viongozi wanapaswa kuhakikisha sisi tunashinda. Sijui unanielewa? Yaani hatuna chaguo, hatuna namna. Hii mechi hatuna namna. Chaguo ni kushinda tu. Yaani kitu ambacho tupo nacho ni ushindi. Na tunawakabidhi jukumu hili wachezaji. Sisi tutakwenda kuadhirishia ni kwa nini shirikisho la mpira barani Afrika CAF limeangalia mashabiki wote Al Ahly, Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Mamelodi Sundowns, Masanda wenao, lakini wameona Tanzania ndio kuna mashabiki bora barani Afrika, na ndio maana sisi tuna tuzo. Tuzo yetu haimuhusu Chama, haimuhusu Mangungu, haimuhusu yoyote, inatuhusu sisi mashabiki wana Lunyasi. Sawa sawa, na wao wapambane watafute tuzo yao. Sawa sawa, tunataka kutimiza malengo yetu msimu huu. Tunataka kuingia kwenye hatua ya nusu fainali msimu huu. Tunaingiaje? Lazima kila mtu atimize majukumu yake. Yaani kila mtu atimize majukumu yake. Kiongozi timiza majukumu yako, mchezaji timiza majukumu yako, sisi mashabiki tunatimiza majukumu yetu. Sawa sawa, eh? Na ili ni kuhakikishia kwamba sisi ni waelewa na sisi sio wadhaifu, na sisi wana Msimbazi hatushindwi, na sisi hatuwezi tukaitelekeza Simba yetu. Tarehe 25 wana Msimbazi utawaona pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Umesema kwamba kuna watu wanatamani waone nyinyi hamjai pale. Bila shaka wapo hao watu. Na hivi
Ili swala kukamilika na kuto kukamilika, sisi wana Msimbazi ndo tunaamua nani anakamilisha, nani akamilishi.
nyinyi wenyewe
Kama tunataka tuendelee kuwapa maneno, unajua hichi ni kipindi cha mvua, na ni kawaida ya chura kupiga kelele kipindi cha mvua. Kurr, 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 kurr. Ni kawaida ya chura kupiga kelele na sio kawaida ya simba kuwajibu chura.
wanawapiga makelele.
Kwa hiyo tujipange, twende uwanjani wana Msimbazi. Yani wewe tunakubembeleza vipi? Wewe nilikutuma ushabikie Simba, si ni wewe mwenyewe? Kwani tukubembeleze? Lakini pia hatuwezi tukawalazimisha waje uwanjani. Yaani wewe utakuwa ni mtu wa ajabu, unashindwa kuja uwanjani kuisupport timu yako kwa sababu ya matokeo. Hata usipokuja uwanjani, huyo kiongozi atatoka. Kiongozi anaondolewa kwa process maalum ambazo zipo. Sawa sawa. Tuache haya makelele ya kwenye WhatsApp, tuache haya makelele sijui ya kwenye Instagram na wapi. Twendeni uwanjani. Simba ni yetu. Mangungu anakuja anaondoka. Sawa sawa, wachezaji wanakuja wanaondoka. Simba yetu sisi mashabiki hatuwezi kuondoka kwenye timu yetu. Toka mwaka 1900 na ngapi timu imeanzishwa mpaka leo ipo, mashabiki wapo, wanachama wapo, wachezaji wangapi wamepita Simba wameondoka, makocha wangapi wamepita Simba wameondoka, viongozi wangapi wamepita Simba wameondoka, lakini sisi bado tupo, maana sisi ndio wamiliki wa timu. Mwana Msimbazi, achana na fikra zako ambazo upo nazo. Tunajua una hasira, una maghadhabu, umeumia, una makasiriko, na hata sisi wenyewe tumeumia, kwa sababu kama wewe unanunua tiketi na sisi tunanunua tiketi, kama wewe unanunua jezi na sisi tunanunua jezi. Sisi tunasafiri na timu, tunakwenda Zambia, tunakwenda mikoa tofauti tofauti kwa fedha zetu wenyewe. Hakuna mtu yoyote anatuchangia kwenda. Lakini kwa nini tunakwenda? Kwa sababu tunaipenda Simba yetu. Sasa wewe kwa nini unaacha kuja uwanjani kwa sababu ya matokeo? Utakuwa ni mtu wa ajabu. Kwa hiyo twendeni uwanjani, wanasema.
Sawa.
Na wewe utakuwepo? Wewe lazima uwe.
Mimi lazima niwe. Swali ni hivi. Mechi ya mwisho pale ilikuwa ni dhidi ya Mtani. Umekufa goli 5. Mechi inayokuja hivi sasa ni mechi dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa mechi iliyopita na hii ambayo inaelekea, unaiona Simba ikienda kujitumua kiasi gani? Na hao ASEC Mimosas bila shaka unawafahamu AK.
Nafikiri ni mechi ngumu, haiwezi kuwa mechi rahisi. ASEC Mimosas ni miongoni mwa timu ambayo ina quality nzuri ya wachezaji, miongoni mwa wachezaji ambao tumewasajili Wako wanacheza ligi yetu ya ndani, kwepo yao alisajiliwa na Yanga, lakini Aubin Kramo miongoni mwa mchezaji mwenye hadhi, mwenye quality kubwa, ni vile tu majeraha yanamsumbua. Kwa hiyo ni mchezo mgumu na sisi ndo watu ambao tunasababisha mchezo uwe mrahisi. Kwa hiyo tunawaheshimu ASEC Mimosas na wanajua wanakuja kucheza na Simba. Na Simba anapokuja kwenye mashindano ya kimataifa huwa anakuwa Simba wa tofauti. Kwa hiyo kuumizwa ni kitu cha kawaida. Watu wanasema huwezi kumwacha mwanao kwa ugonjwa wa upele.
Okay. Yaani huwezi kumwacha mwanao kwa ugonjwa wa upele.
Unapona tu.
Kwa maana
Utaiachaje Simba yako kwa ajili ya matokeo?
licha yale mabango kule yanayobandika.
Vitu vya kawaida. Na ni haki yao wao kubandika mabango.
Kumbe.
Ni haki yao. Ya, mkubwa mdogo akimfunga mkubwa huwa anafurahi sana. Na ni kawaida. Kwa hiyo sio ajabu.
Kwa maana wamewafunga nyinyi wakubwa.
Na wanajua kwamba ni wakubwa zao. Yes.
Maana nimeona mabango yamefika mpaka uwanja wa timu ya Arsenal Uingereza.
Wapeleke mbali kwenye uwanja wa Man City kwa Pep Guardiola. Popote ni haki yao, hatuwezi kuwazuia. Na sisi ili kukatisha hivi vitu lazima timu yetu ijitume, lazima wachezaji wacheze kwa uchungu kama ambao tunasikia sisi mashabiki. Kwa hiyo wapambane, haya yote yatakwisha. Na Diamond amesema yatapita.
Yana mwisho.
Yana mwisho. Ni vitu vidogo sana.
Sema kaza moyo.
Wapo watakao kuja kutuheshimu tukiingia nusu finali.
Ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na inawezekana
Na kwenye kundi lako wewe si wewe Jwaneng na nani? Na wewe ASEC Jwaneng, si ndio?
Wydad Casablanca.
Na Wydad Casablanca ambaye aliwatoa robo finali.
Na tumekaa kikao na Wydad Casablanca, tumejadiliana kati ya wao na sisi nani aongoze kundi.
Kikao kikaishaje?
Wametuachia tuongoze kundi. Kwa hiyo swala la kwenda robo finali ni sisi na Wydad. Ila Wydad atakuwa nyuma yetu, sisi tutakuwa juu pale.
Na msimu huu bila shaka target ya nusu finali inafikiwa.
Ndio malengo ya wanamsimbazi. Mimi leo hii hata Simba akiingia robo finali is not a big issue kwangu. Sio story kubwa, wala sitapiga makelele na kufurahi. Ni kitu cha kawaida. Simba ikiingia hatua ya nusu finali nitawatangazia shemeji yenu.
Simba akiingia hatua ya nusu finali,
Ndio siku natangaza shemeji naolewa.
Bruno, hii weke ihifadhiwe. Kay Mziwanda anasema Simba akiingia nusu finali msimu huu anatangazia shemeji yetu.
Na ndio siku nafunga ndoa.
Hapo hapo. Kumbe yupo, ila ni kwamba tu sharti Simba kumbe bado
Bado hayupo. Yaani ile siku ya nusu finali pap usiku wake unaweza ukawa hata wewe.
Hata mimi mwenyewe anapatikana siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo hata wewe unaweza ukawa shemeji. Kwani kuna ubaya? Au unanichukuliaje?
Hamna ubaya.
Mimi mwenyewe piskali kaka.
Mimi nimekataa K.
Samboi.
Bwana, mimi nikutakie mchezo mwema.
Shukrani sana. Kikubwa wana Msimbazi waendelee kukata tiketi. Hilo ndio jambo la msingi. Hatuna namna. Lazima twende tukaisupport timu yetu. Ukinuna utaidunia maisha yako. Simba ni ya kwako mwenyewe, uliipenda mwenyewe, hujalazimishwa na Mangungu, hujalazimishwa na Kay Mziwanda. Twendeni uwanjani. Twendeni uwanjani. Na sisi ndio mashabiki, wachezaji wa 12 uwanjani. Ni jukumu letu kwenda uwanjani.
Kay Mziwanda, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. 25 tarehe Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Mimi naitwa Jadu, nipo na Bruno Kaolela. Hii ni Mpenja TV.